Karibu endelee kujifunza, na hapa tunaanza mfululizo mpya wa masomo yanayohusu Kichami. Kichami ni kifupi cha Kiingereza cha mitandaoni. Kwa hiyo utakapoona Kichami ujue Kiingereza cha mitandaoni, na mfululizo huu utakuwa unahusu vitu mbalimbali ambavyo watu wanaandika au kusema mitandaoni. Na lengo la mfululizo wa masomo haya ni kukusaidia kujua vile ambavyo Kiingereza watu wanakitumia katika maisha ya kila siku kwa kuandika au kwa kuongea. Lakini kwa hii sehemu ya kwanza au Kichami 1 tutaangalia WhatsApp status. WhatsApp status, kwa tutaangalia status mbalimbali ambazo watu wanaandika katika WhatsApp kuhusu maisha yao ya kila siku. Na hizi zitakusaidia kujifunza vitu kadhaa, nyingine zitakufurahisha, kuna ambazo yumkini zitakuchekesha kulingana na vile ambavyo watu wanawaza kuhusu maisha. Lakini lengo kuu hapa ni kukusaidia kupata vitu mbalimbali vya kuweza kukusaidia kuboresha Kiingereza chako kupitia yale masomo ambayo unayasoma kawaida yale ya Kiingereza cha kuongea, basi upate vitu hapa na pale ambavyo vitajazia pale uweze kuwa na uwezo pia wa kutumia Kiingereza kwa namna tofauti tofauti kama ambavyo wengine wanakitumia katika maisha ya kila siku. Tuanze moja kwa moja na mfano wa kwanza tulionao au status ya kwanza tulionayo ambayo ni hii hapa. I love buying new things. I love buying new things inamaanisha ninapenda kununua vitu vipya, but lakini I hate spending. I hate spending inamaanisha ninachukia kutumia. I hate spending money, ninachukia kutumia pesa. Kwa hiyo huyu mtu alisema kwamba I love buying new things but I hate spending money. Ninapenda kununua vitu vipya lakini ninachukia kutumia pesa. Kwa hiyo angalia uwezekano wa kupenda kununua vitu na kuchukia kutumia pesa. I love buying new things but I hate spending money. Napenda kununua vitu vipya lakini ninachukia kutumia pesa. Hapa pia kuna kitu kingine ambacho kimesemwa kupitia hizo WhatsApp status. Kingine ni hiki hapa, I hate maths. I hate maths. Hasa hii maths ni kifupi cha mathematics. Mathematics ambayo inamaanisha hisabati. Kwa hiyo huyu mtu anasema kwamba ninachukia hisabati. I hate maths but I love counting money. I love counting money inamaanisha ninapenda kuhesabu pesa. Kwa hiyo ninachukia hisabati ambayo ni somo lile la hisabati, kama ambavyo unajua kwamba watu wengi wanalalamika kwamba ni somo gumu. Kwa hiyo mtu huyu pia anasema kwamba analichukia hilo somo lakini anapenda kuhesabu pesa. Kwa hiyo kuna mahesabu ambayo hayapendwi, lakini kuna mahesabu mengine ambayo yanapendwa kama mahesabu ya kuhesabu pesa. Kwa hiyo I hate maths but I love counting money. Nachukia hisabati lakini ninapenda kuhesabu pesa. Kitu kingine ambacho kimesemwa ni hiki hapa. Namba 3, number 3. I'm not arguing. I'm not arguing. Hii hapa I'm ni kifupi cha I am. Kwa hiyo ungeweza kusema I am not arguing. I'm not arguing. I'm not arguing. I'm simply trying to explain. Ngoja niweke ionekane vizuri. I'm simply trying. Simply inamaanisha kwa urahisi au kirahisi, lakini unaposema I'm simply trying ni sana kusema ninajaribu tu, ninajaribu tu, I'm simply trying, au kwa urahisi tu ninajaribu na kadhalika, lakini tutumie tu ninajaribu tu, I'm simply trying to explain inamaanisha kueleza, wengine sema kuelezea, to explain why, kwa nini, I'm right. I'm right inamaanisha niko sahihi. Sasa I'm simply trying to explain why I am right. I am right inamaanisha ninajaribu tu kueleza kwa nini niko sahihi. Kwa hiyo tukianzia mwanzo, I'm not arguing, I'm simply trying to explain why I'm right. Sibishani, au wengine sema siko ninabishana au siko ninabisha, ninajaribu tu kueleza kwa nini niko sahihi. Mfano mwingine ni huu hapa, namba 4. Tuangalie namba 4 na yenyewe inasema nini? Namba 4 inasema I'm so good at sleeping. I'm so good at sleeping inamaanisha niko vizuri sana kwenye kulala, au mimi ni mzuri sana kwenye kulala. I can do it with my eyes closed. Tuachane na hii kwanza, twende with my eyes closed inamaanisha macho yangu yakiwa yamefunga au nikiwa nimefunga macho. Wengine pia wanasema nikiwa nimefumba macho. Kwa hiyo I can do it, ninaweza kuifanya, ninaweza kukifanya, ninaweza kulifanya, lakini kinacholengwa hapa ni kitendo cha kusinzia. Kwa hiyo ninaweza kukifanya macho yangu yakiwa yamefunga. Kwa mtu anasema mimi ni mzuri sana kwenye kulala, yani kiasi kwamba ninaweza kufanya hicho kitendo macho yangu yakiwa yamefumba. Yani kama vile ambavyo mtu angeweza kusema mimi ni mzuri sana kwenye kuendesha gari kiasi kwamba naweza kuendesha gari nimefunga macho. Sasa mtu anasema yeye ni mzuri kwenye kulala kiasi kwamba anaweza kulala amefumba macho. Hapo sasa ni kama kichekesho, kwa sababu kwa kawaida unapolala unafunga macho. I'm so good at sleeping, I can do it with my eyes closed. Mimi ni mzuri sana kwenye kulala, ninaweza kufanya hivyo au ninaweza kukifanya, lakini naweza kufanya hivyo itakuwa ndo tafsiri bora zaidi. Naweza kufanya hivyo macho yangu yakiwa yamefunga au nikiwa nimefumba macho. Mfano wa tano ni huu hapa. I don't need a hair stylist. I don't need a hair stylist. Hair stylist ni mtu wa mitindo ya nywele au mtu anayefanya mitindo ya nywele. I don't need a hair stylist. Sihitaji mtu wa mitindo ya nywele. My pillow. Pillow inamaanisha mto wa kulalia. My pillow gives me, mto wangu hunipa, a new hairstyle every morning. A new hairstyle inamaanisha mtindo mpya wa nywele. Every morning, kila asubuhi. Kwa hiyo I don't need a hairstylist, sihitaji mtu wa mitindo ya nywele. My pillow gives me a new hairstyle every morning. Mto wangu hunipa mtindo mpya wa nywele kila asubuhi. Manake huyu akilala tu ile kujigeuza geuza kwenye mto anakuta tayari nywele zake zina mtindo mwingine mpya. Kwa hiyo hahitaji kwenda saluni au kutafuta mtu wa kutengeneza nywele zake, kwa mujibu wa alichoandika. I don't need a hairstylist, my pillow gives me a new hairstyle every morning. Sihitaji mtu wa mitindo ya nywele, mto wangu hunipa style mpya au mtindo mpya wa nywele kila asubuhi. Mwingine alisema yafuatayo: yesterday I did nothing. Inamaanisha kwamba jana sikufanya chochote. Yesterday I did nothing. And today, na leo, I'm finishing, ninamalizia, what I did yesterday, ambacho nilifanya jana. Yesterday I did nothing and today I am finishing what I did yesterday. Jana sikufanya chochote na leo ninamalizia ambacho sikufanya jana. Yaani maana yake jana sikufanya chochote, kwa hiyo na leo namalizia kutofanya chochote. Maana jana sikufanya na leo namalizia kutofanya, maana yake naendelea kutofanya. Yesterday I did nothing and today I'm finishing what I did yesterday. Jana sikufanya chochote na leo namalizia ambacho nilifanya jana au nilichofanya jana. Namba 7, I'm in desperate need. I'm, tukisha hii desperate tukitoa tunapata I'm in need. I'm in need inamaanisha niko katika uhitaji, ambako kwa namna nyingine ni sana kusema ninahitaji. I'm in need. Ila ukisema desperate need ni uhitaji mkubwa sana, niko katika uhitaji mkubwa sana. I'm in desperate need of a 6-month vacation. 6-month vacation inamaanisha likizo ya miezi 6. Kwa hiyo niko kwenye uhitaji mkubwa sana wa likizo ya miezi 6. I'm in desperate need of a 6-month vacation. Twice a year. Twice a year inamaanisha mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo mtu anasema kwamba niko katika uhitaji mkubwa sana wa likizo ya miezi 6 mara mbili kwa mwaka. Maana yake miezi 6 ya kwanza apige likizo, miezi 6 ya pili apige likizo. Kwa maana hiyo anahitaji likizo ya mwaka mzima. I'm in desperate need of a 6-month vacation twice a year. Niko katika uhitaji mkubwa sana wa likizo ya miezi 6 mara mbili kwa mwaka. Mwingine akasema yafuatayo. Number 8, I need Google in my brain. I need Google in my brain. Ambayo inamaanisha kwamba ninahitaji Google kwenye ubongo wangu. Kwa hiyo huyu mtu labda anataka arahisishe maisha kwamba akitaka kitu chochote tu ana kigugo kutokea kwenye ubongo wake moja kwa moja. I need Google in my brain. Nahitaji Google kwenye ubongo wangu. Mwingine akasema yafuatayo kwenye huu mfano wa 9, example 9. I love my job, inamaanisha ninaipenda kazi yangu, only when I'm on vacation. When I'm on vacation inamaanisha wakati niko likizo au nikiwa likizo. When I'm on vacation. Only inamaanisha tu. Kwa I love my job only when I'm on vacation inamaanisha ninaipenda kazi tu wakati niko likizo. Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa yuko likizo ndo anapoipenda kazi yake, manake labda ile kazi kwa sababu imempa fursa ya kupata likizo, anaiona ndio kazi bora, lakini wakati wa kuifanya kazi yenyewe haipendi hiyo kazi. I love my job only when I'm on vacation. Naipenda kazi yangu tu wakati niko likizo. Number 10 ya kumalizia ni hii hapa. I want someone to give me a loan. A loan inamaanisha mkopo. Loan, mkopo. I need someone to give me a loan inamaanisha ninahitaji mtu fulani kunipa mkopo, ambapo kwa namna nyingine ni sana kusema ninahitaji mtu fulani anipe mkopo. I need someone, I want, I need ni ninahitaji, I want ninataka. I want someone to give me a loan, ninataka mtu fulani anipe mkopo, and then na kisha leave me alone, na kisha huyo mtu aachane na mimi. Kwa ninahitaji mtu fulani anipe mkopo na kisha huyo mtu aachane na mimi. I want someone to give me a loan and then leave me alone. Kwa hiyo hapa lengo ilikuwa ni alone na alone kwa sababu yanaelekeana. Alone, alone. I want someone to give me a loan and then leave me alone. Nataka mtu fulani anipe mkopo alafu aachane na mimi. Baada ya kuwa tumeona ufafanuzi wa Kiswahili wa hizi status zote ambazo tumezipitia, yumkini ungependa labda vitu kama hivi viendelee kuonekana katika channel hii. Kwa hiyo kama ungependa basi utaweka like yako hapo ili nione kwamba kitu hiki kimeungwa mkono na watu wengi au watu wengi wanatamani vitu kama hivi viendelee kuonekana hapa. Lakini pia unaweza ukaweka na comment yako kama kuna chochote unachodhani labda kiboreshwe katika mfululizo huu au kiwepo katika mfululizo huu kwa vitu ambavyo vitakuwa vinatoka mitandaoni hapa na pale, basi utaandika ili niweze kujua kwa ajili ya wakati ujao. Au pia unaweza kupendekeza kitu ambacho labda kiko mitandaoni na ungependa kipite hapa ili wewe ujifunze na wengine pia waweze kujifunza na kufaidika na hilo wazo lako. Nitaanza moja kwa moja tena kusoma namba 1 mpaka namba 10 kwa Kiingereza tu ili ikusaidie kuona wapi unakumbuka, wapi yumkini haukushika vizuri ili uweze kufanya marudio tena na kuelewa kwa uzuri zaidi. Number 1, I love buying new things but I hate spending money. Number 2, I hate maths but I love counting money. Maths equals mathematics. Number 3, I'm not arguing, I'm simply trying to explain why I'm right. I'm equals I am. Number 4, I'm so good at sleeping, I can do it with my eyes closed. Number 5, I don't need a hairstylist. My pillow gives me a new hairstyle every morning. Number 6, yesterday I did nothing and today I'm finishing what I did yesterday. Number 7, I'm in desperate need of a 6-month vacation twice a year. Number 8, I need Google in my brain. Number 9, I love my job only when I'm on vacation. Number 10, I want someone to give me a loan and then leave me alone.